Jamani, watu mnafanya biashara hapa na hela za watu. Wako mnachukua hela Dubai. Na mwenyekiti ameeleza kwamba mnaaminiwa Dubai, mnapata hela. Serikali inawaunga mkono. Ukimpata Mtanzania aliye na uwezo wa kutafuta mwekezaji akamtoa nje ya nchi, wakaja wakaungana naye, huyo mtu ana akili. Kazi yako serikali ni kumuunga mkono mtu yule afanye biashara vizuri zaidi. Changamoto tuliyonayo, ubia wako na mgeni, muusajili kwenye ofisi za serikali ujulikane. Hapo ofisini nina malalamiko ya watu kutoka mataifa mbalimbali. Madila mnawashawishi, wanawaleteni pesa. Akikuletea pesa unamtoroka. Akikupigia mara tatu mara nne unamwandikia message, I'm sorry I have COVID, kwa sababu umepata kisingizio. Kumbe wewe huko huko unakimbiza gramu, umeshatoa soko hili. Yule aliyekupa hela ameingia naye ubia kwa nia njema, maskini hela yake na dhahabu haioni, umeanza biashara nyingine. Hamtutendei haki kama taifa. Hapa wapo na masoko mengine wapo. Tumewaona na wengine, badala ya mtu kumpelekea dhahabu anamtengenezea mgogoro na kumtengenezea ajali. Mtu umeungana naye kwa nia njema, unaenda kumchoma uhamiaji, akamatwe. Yani hata roho mbaya ya hivyo mimi sijawahi kuiona. Akamatwe tu afungwe. Wakati unachukua hela zake dola milioni 1, ulikuwa unamwona mwema, hujui na Kiingereza, lakini unajipanga Kiingereza kinashuka, hela ije. Amekuletea hela, amegeuka adui, unamtafutia ajali. Kama umekwama, mwambie nimekwama, na nimekwama kwa sababu 1 2 3, ila hela yako ipo. Mko kwenye ubia na serikali jamani, nataka rais wetu anataka nyie mfanye biashara. Mwenyekiti, nikikueleza kuna Watanzania wako hapa na wengine wako hapa hapa Geita. Migogoro kila siku kwa hela za watu. Msichojua kimoja, unafanya hivyo unadhani hela unayoipata ni kwa faida yako. Unashindwa kujua unatuchafua wote. Wote tunaonekana wajanja wajanja, wapiga madini. Hata wakija wawekezaji, waziri wakikuona wanakumbuka wajanja wajanja fulani walio wanaamini na waziri naye mjanja mjanja. Wakija wakamwona mwenyekiti wa soko tena na kitambi hivi mjanja mjanja. Wakimwona RMO mjanja mjanja, RSO mjanja, nchi nzima mnaonekana watu wa ovyo tu kwa sababu ya vijitu viwili. Sasa hao wawili watusaidie jambo moja, waache biashara, watafute biashara nyingine. Kwani lazima mfanye biashara ya madini? Si uache, utuachie jina letu. Nchi hii ina heshima kubwa. Mama yetu mnamwona ana mialiko kila mahali anakokwenda, anapokelewa vizuri. Anatoka kwenye taifa la watu wanaojiheshimu, watu waaminifu, wa kweli, wakarimu, wema. Unamdhulumu mtu hela yake maskini, mtu kutoka labda Dubai, mtu kutoka Uswisi. Unatuchafua wote, wote tunaonekana wahuni, wakati muhuni wewe peke yako. Natamani niwaongoze sala ya toba kabisa. Nimechoka malalamiko ya wageni mnaochukua hela zao, baadhi yenu wachache, halafu mkaanza kujiwasingizia ulipatwa COVID. Bila aibu kabisa, COVID. Shapata kisingizio hapa sasa, I have COVID. Ila sokoni upo. Huku corona haiko, ila kulipa hela za watu na corona hapana. Na ili mwenyekiti nakwambia sitanii, na wala sikuja hapa kuambia kwa ajili ya kuwafurahisha, sitanii. Kama unajijua una hela ya mtu, una mkataba naye, na huo mkataba na mikataba mingi, mwenyekiti wewe unajua kuna mikataba mingine hapa wala hamwandikishani, si ndio? Ni ya imani tu, ya imani tu. Kama unajijua una hali hiyo, rekebisha. Rekebisha haraka, tusisumbuane, tuna mambo mengi ya kufanya.
Nchi hii tunatakiwa tuitoe hapa tuipeleke uchumi, tuwaze mambo makubwa. Tuanze kuwaza kuona kwamba madini haya yanageuza uchumi wa nchi hii. Hayo ndio mambo tuwaze, tuwaze kisera, kimkakati, sio tunawaza vitu vidogo vidogo vya watu waliodhulumiana. Kuna mama mmoja hapa alinipigia simu, nitawapa mfano wa mwisho. Amempa mtu hela hapa hapa sokoni. Si huwa mnafanya kuna kitu kinaitwa intertrading kwa Kiingereza. Gharama na makono, magharama anampa yule hela, yule anampa hela huyu. Tukinunua tunauziana humu ndani. Si mnafanya hivyo? Mmoja hapa, naamini hiyo kesi ni maarufu hapa. Mama mmoja akampa hela. Hela zake hamrudishi. Matokeo yake akaenda kumtengenezea ka kesi polisi. Hivi unaona raha gani mtu ana hela yake amekupa wewe, unaenda kumsingizia na polisi kwa sababu kazi yao umeshalalamika, lazima wamkamate huyo mtu, ni wajibu wao, wala sio dhambi. Polisi hatafuti matatizo, matatizo yanamfuata huko unless akuone mnapigana pale. Unakuja kufuatilia na kugundua kumbe huyu mama yeye ndo mwenye hela, ila huyu mjanja mjanja ameamua kumfix. Kwanza hutatajirika, pili hutapata faida, tatu hutakuwa na amani, na mwisho kibaya zaidi mbinguni hufiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.